Kwa hivyo hapo alijikaza sana. I know the former Nairobi governor Mike Sonko has tried actually appealing that hiyo mechi irudie mara ya pili.
Feeling, yeah. Mi naona tu irudiliwe tu bwana, eh?
Eh? Lakini kabla tufike hapo, but I don't know. We were doing so well.
Very well.
We were winning matches.
Eh.
Then sijui nini ilifanyika hiyo siku. Sijui kama kuna mtu alikuwa nje akarudi.
Hiyo sisemi, hiyo sijaongea, ni yeye ndiye ameongea but
Sijui Kwa sababu tulikuwa sawa, we were okay. We were winning.
okay.
Unasema outsider, sema outsider
The country was relaxed. Kuna outsider kuna mtu alikuwa nje akarudi.
angebaki tu huko aone ball huko.
Na vile tu alikuja hivi, mood ili change ya nchi.
Vitu zilienda segneg mnege.
Hatujakuwa na maandamano, hakujakuwa na tear gas zilikuwa zimeanza kuoza kwa store. All of a sudden kuna mtu tu alirudi, tear gas zikaanza airport. Before you know it, kuanza kukua tuna ma interviews.
Kidogo kidogo akaingia kasa.
Akaingia kasa kidogo kidogo tukashiri.
Nightmare.
I don't know. I don't know. We need the president to form a commission of inquiries.
Quick one. Quick one. Kidogo kidogo Harambee Stars game ikakuwa
Tulia.
Murima.
Tulia, tulia. Ian, relax. Relax, mtu wangu. Relax, relax, mtu wangu. So gava inatakana president a form a commission of inquiry kucheck.
True.
Among us zile ndege ziliingia hiyo siku, ni nani alikuwa kwa hiyo ndege? Mwenye alikaa na vitu zikabadilika. Because mood imechange. Umerealize mood ya nchi imechange.
Ndio nchi.
Something has changed. I think we were very relaxed.
We were very relaxed. Hadi kwa hiyo goal, lakini ile goal tu, ngoja tu, Mungu tu ndio anajua.
Ni sawa tu, we shall be strong.
Sawa tu.
Ni sawa tu. Otherwise, congratulations to Harambee Stars. You did us proud. You did us proud. You did. You did us proud. You did us proud. Hata naambia nilianza kunona, lakini huyo mtu alikuja nikaanza kukonda.
Aha.
Nikaanza kukonda, all right? DJ Ian, how was your week?
Nice and easy.
Nice and easy. Kwa sawa kabisa?
Kabisa isipokuwa hiyo
Fantastic. Now, during that time, of course, Kenya and Tanzania, we took our fight or our beef to the next level.
Yes.
And this is my thinking, and these are my statements, not the statements of Cape Media or TV47.
Doto Ofweneke.
It is statements zangu za Dr. Ofweneke. I'm thinking it is time for us to ban the East African community. Tujitoe.
Kisa na maana.
Tujitoe ama Tanzania ijitoe, because I don't understand. Because all of a sudden, ukumbuka already, kuna kazi zenye Wakenya sasa hivi wakubaliwi kufanya wapi? Tanzania.
Tanzania.
Haya, wakati tuzo wakasema stadium yetu inakaa, stadium yetu inakaa mkebe. Kuna Mtanzania alisema Kasarani ile stadium yao inakaa mkebe. Una get? Tukanyamaza.
Tuka quiet.
Wakasema oh, Wakenya peka pesa yetu haina maana.
Tuka quiet, tuka quiet.
Ai.
Tukaquiet, una get?
Tukakwaya tu bado wanakuja.
Wakasema oh, Morocco ni watoto wadogo tuwanyorosha mabao.
Tuka quiet.
Mpaka there's one of their a very useless leader of theirs alipromise goalkeeper wa Tanzania that asipofungwa. Unajua alisema atapatiwa gari gani? Alisema atapatiwa crown. Crown.
How much is that? In Tanzania?
Crown, crown.
Kwa Tanzania, shilingi ya Tanzania ni pesa chipi.
Crown hata alimpromise alisema iwapo goalkeeper wetu hatafungwa kwa vyovyote vile, akitoka tu pale tuna crown.
Tunamcrown. Tunamcrown.
Akuja achukue picha gari ya crown, ya blue.
Tumcrown.
Tam crown ni crown.